Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, ni wewe peke yako mfalme unayetawala, unayemiliki. Tunalinua jina lako na kuadhimisha Bwana jioni ya leo. Wewe ni Mungu mkuu mtakatifu sana, wewe ni Bwana pekee unayetosha katika jina la Yesu. Marabaka sataya bladosia lamanda rabasaya liko sataya badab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 arabosia lamanda. Karibu Roho Mtakatifu ukaseme nasi katika ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lika ya manda dabasaya bladosia blada. Tunakushukuru Baba yetu, sante kwa ajili ya neema yako, sante kwa ukuu wako Bwana. Tunajihudhurisha mbele zako jioni ya leo, tunapoenda Bwana kusikia maneno yako, tunapoenda Bwana kujifunza kutoka kwako, tunakualika Roho Mtakatifu ukaseme na maisha yetu, ukaseme na kuwa mbele zako. Robo shataya bladia. Mungu Mtakatifu, tunajiachilia mbele zako e Bwana, tunakualika Bwana wakati huu Mungu kwa Yesu Kristo. Bwana ukaseme na mioyo yetu, Bwana ukaseme na mioyo yetu, maana tuna kiu na wewe, maana tuna haja na wewe. Tunajiachilia mbele zako e Bwana, ile damu ya thamani, damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema katika jina la Yesu Kristo. Rika ya mazatai leso prakataya manda dabasike. Asante Mungu wetu na Baba yetu, damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema kwa kila mmoja e Bwana anayefuatilia kule online, aliyekuwepo mahali hapa e Bwana. Rata ya mazataya badosia kataya rika kapapapapapataya rika ya manda dabasakataya manda dabasiala manda ya rakapataya manda dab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 arabosikete. Tunakualika Bwana rika santaya manda dabosaya. Wewe peke yako ndiye Mungu, wewe peke yako ndio unayestahili heshima zote na shukrani katika jina la Yesu Kristo. Rakataya bladoskika. Sante Mungu wetu, maana wewe ni mwaminifu sana, unatupenda na unatuwazia mawazo ya amani e Bwana. Rata ya mando robo sita ya manda daba ya rabobobo kosiata ya barabasite rata ya mama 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 rabosataya ya rabasataya riko kosaya mandaraba zatitaya mandarabos. Sante Roho Mtakatifu, maana uko nasi mahali hapa, nasi tunajiweka wakfu e Bwana kwa ajili ya ibada hii. Rata ya mandarabos zikaka ya mandadabaya. Tunakushukuru Jehova. Rata ya mama, maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu sana, unatuwazia mawazo ya amani. Zataya zataya plados. Karibu e Bwana, sema na kila mmoja mmoja wetu aliye online na aliyekuwepo mahali hapa e Bwana, neema yako iliyokuu Mungu, kaseme na kila mmoja wetu e Bwana. Sante kwa kutupenda, sante kwa kutuwazia mawazo ya amani katika jina la Yesu. Sante Yesu, mawazo ya amani. Zataya zataya plado. Sante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, ni jioni nyingine ambayo umeturuhusu watoto wako kukutanika mahali hapa kwa ajili ya kujifundisha na kwa ajili ya kuomba, kutupa maarifa. Roho Mtakatifu, tuko mbele zako sasa, tunaomba Bwana ukaseme nasi, ukatuhudumie kila aliyefika mahali hapa Bwana, na yule ambaye anatufuatilia kule online popote duniani, tunamweka mbele zako e Bwana. Tunaomba neema yako, nguvu zako Bwana zikawe nasi katika jina la Yesu. Tunakushukuru maana wewe ni mwema sana, utukufu na heshima zina wewe, mamlaka na nguvu zina wewe. Sante kwa kusanyiko hili e Bwana, katika jina la Yesu tunakushukuru sana. Pokea heshima zote na shukrani.
Pokea mamlaka na nguvu, utukufu na enzi vina wewe Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Raka ya masataya. Tunakushukuru Baba, sante kwa upendo na neema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa neema na nafasi hii ya kipekee ambayo ametupatia watoto wake kuwa chini ya dari hii na kwa ajili ya kusikia maneno yake na kwa ajili ya kupeleka haja zetu na hoja zetu mbele zake Mungu jioni ya leo. Jamani, haleluya. Kwa namshukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu yetu Roland, alipata changamoto. Alienda hospitali, Mungu alimpa neema, alijisikia tu aende hospitali kufanya ultrasound, na alipopima madaktari walimwambia hali yako hii hatukuruhusu uondoke. Alikutwa na appendix. Kwa akasema, walishangaa hata na hali yake ilivyo, wakamwambia imekuwaje? Akasema huyu ni Mungu tu. Wakacheka kwa sababu ni Wahindi. Wakacheka, wakashangaa namna amefikaje mahali pale, na wanashangaa jinsi ambavyo hali ilivyo. Kwa hiyo walimfanyia operation kuondoa ile appendix. Kwa hiyo mara ya mwisho kuwasiliana naye asubuhi alikuwa bado hajatoka. Ilikuwa ni jana juzi. Ilikuwa juzi. Na yeah, tumewasiliana naye bado anaendelea vizuri, bado yuko hospitali. Amefanyia operation. Kwa hiyo tuzidi kumwombea Bwana amvushe, na tunamwamini Mungu tayari ameshamvusha. Amina. Amen. Ya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake. Basi mlete mama yetu atusalimie na aombe kwa ajili ya neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu akubariki wewe ambaye umepata neema ya kuwepo mahali hapa siku ya leo ya maombi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya neema nyingine na kibali ambacho umetupatia Ijumaa ya leo kwa ajili ya maombi. Baba, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Utukufu, heshima na adhama tunakurudishia wewe. Ni muda mwingine ambao Bwana mtumishi wako mpa neema na kibali kwenda kunena neno lako. Naomba mjalie ujasiri kunena neno lako sawa na vile ambavyo Bwana imekupendeza. Nasi watoto wako tuweze kulisikia neno lako na kulifanyia kazi. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Barikiwe sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya, tunamshukuru Mungu. Leo tunaendelea na somo letu la maombi yenye matokeo. Wiki iliyopita tulianza maombi na kipengele ambacho tulikuwa tunajifunza ni maombi yenye matokeo. Sasa maombi yenye matokeo ni kitu gani? Ni maombi ambayo yanaleta matokeo yale ambayo tunayategemea. Tunajua Biblia inatuambia, na ndiyo kusudi la Mungu, kwamba kila aombaye ufanyaje? Upokea. Si ndio kusudi la Mungu? Katika kitabu kile cha Mathayo sura 7 mstari wa 7 mpaka wa 11, neno la Mungu linasema, kwa maana kila aombaye, tuanzie mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa. Mathayo 7:7 mpaka 11. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, na abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampatia jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapatia mema wamwombao? Kwa hiyo kumbe maombi yenye matokeo ni yale ambayo tunapokea, na kusudi la Mungu kila tunachoomba tupokee, kwa kuwa neno la Mungu linasema kila ombayo fanyaje? Hupokea. Sasa imekuwaje tuna maombi ambayo hatupokei? Na tuliangalia sababu kadha wa kadha ambazo zinafanya maombi yetu yasipokelewe. Sababu ya kwanza tulisema mtu anapokuwa hana mahusiano mazuri na Mungu, maana hajaokoka, hajafanyika kuwa mwana, huyo hawezi kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Lakini tukaja sababu ya pili, ile sababu ya kwanza iweze kupokea, sasa inabidi uokoke. Kwa hiyo wale ambao wanatazama ambao hawajaokoka tuliwashauri kuokoka ili maombi yao yapate kujibiwa na Mungu. Lakini sisi ambao tumeokoka tuna sababu ya pili ambayo ingetufanya tusipokee majibu kutoka kwa Mungu. Na sababu mojawapo ambayo tulisema ni kipaumbele, badili kipaumbele. Tumekuwa tupokee majibu kwa Mungu kwa sababu ya vipaumbele vyetu, sio vipaumbele vya Mungu. Mungu anataka vipaumbele vyetu ndio viwe vipaumbele vyake. Kama tunatanguliza vipaumbele vyetu, manake tusitegemee kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Hatuwezi tukapokea majibu kutoka kwa Mungu kama vipaumbele vyetu viko mbele zaidi ya Mungu. Nikatoa mfano wa Hana. Hana siku zote aliolewa na mume wake, lakini alikuwa ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye hawezi kuzaa. Na kwa sababu alikuwa hawezi kuzaa, mume wake akaoa mke wa pili ambaye alikuwa anaitwa Penina. Penina akaanza kumsonga kwa maneno, kumnyali wanaita Waswahili, kumtukana, kwa sababu gani azai, wewe tasa unajaza choo. Hiyo jambo lilimuumiza sana, na siku zote Hana alikuwa akimwomba Mungu, nipe mtoto na mimi pia nimuonyeshe huyu Penina kwamba na mimi naweza kuzaa. Muda mwingine si unajua tena vituko vya ukewenza, mtoto wa mke mwenza anaweza akakosea, ile ukimkanya na mamake anakuja, wewe unajua uchungu, wewe unajua uchungu wewe. Kwa hiyo unakuta ni maneno ya kuumiza. Kwa hiyo Hana alikaa muda wote bila kupata mtoto, japokuwa alikuwa anamuomba Mungu. Na tunaona kawaida yao walikuwa ni watu wa maombi ambao wanaenda hekaluni kuomba kule Shilo. Na sasa Hana akagundua jambo katika taifa la Israeli kwamba Mungu hana mtumishi, lakini pia Hana naye hana mtoto. Akasema sasa Mungu, naomba tufanye hivi, tucheze mchezo, ninabadili maombi sasa. Ninaomba sasa unipe mtoto ambaye huyu mtoto nitamtoa awe mtumishi wako. Kwa maana Hana alibadili maombi, badala ya kujiweka yeye mbele akamtanguliza Mungu, kwa sababu Eli alikuwa ni mtu mzee ambaye amechoka na anakaribia kwenda kufa. Watoto wa Eli walikuwa hawapo katika njia inayopasa. Kwa hiyo akaona taifa linahitaji mtumishi. Kwa hiyo akaona ni heri Mungu nikutangulize wewe. Na Mungu akasema, sasa nitakupa. Na alivyoomba vile tu, ndipo ambapo Mungu akampa mtoto anaitwa Samueli. Na Samueli ni kati ya waamuzi wa mwisho wa taifa la Israeli kabla ya mfumo wa kifalme kuanza. Na ndiye alitawala muda vizuri kwa taifa la Israeli, alitawala vizuri. Na mwisho wa siku yule Samueli akawa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akapata mtu, lakini pia naye Hana akabadilishiwa status, badala ya kuwa tasa naye akawa mama mtoto, amezaa. Na Hana hakubaki tu na mtoto huyo Samueli, Mungu alimuongezea tena watoto wengine. Jamani, amina. Kwa hiyo kumbe mambo yetu hayajibiwi ni kwa sababu ya vipaumbele. Tumetanguliza vipaumbele vyetu kwamba Mungu, mimi nataka kitu fulani ili watu wanione. Mungu, nataka jambo fulani ili mtu fulani anione, amenisema sana. Hata kama Mungu anaona una shida kiasi gani, lakini anaona lile hitaji lako sio kipaumbele cha Mungu, huwezi ukapokea hilo jambo. Kwa mwisho wa siku maombi yako yanakuwa sio maombi yenye matokeo. Na sisi tunataka tuwe na maombi yenye matokeo ili kwamba tusije tukamkatia Mungu.
Na tumeona kusudi la Mungu ni kila aombaye afanyaje? Apokee. Jamani, amina. Amina. Kwa hiyo Mungu anataka maombi yetu ya pokee. Kwa hiyo badili kipaumbele, ondoa kipaumbele chako, weka kipaumbele cha Mungu. Kile Mungu anachokitaka ndicho kiwe ombi lako. Kama unataka utajiri, Mungu ukinipa utajiri nitaifanikisha kazi yako. Na Mungu akiona moyo wako unamaanisha unachokiomba, Mungu atakupa utajiri ili kwamba uweze kusapoti kazi ya Mungu. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwa hiyo kama unahitaji la kiuchumi, Mungu akusaidie. Ingia mkataba na Mungu kwamba Mungu, ukinipa kazi hii nitakufanyia 1 2 3. Na ukimshawishi Mungu kwa hivyo, ukibadili kipaumbele, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Lazima tu utapokea yale majibu. Jamani, amina. Kuangalia, tumesugua muda mrefu, lakini unapobadili tu kipaumbele cha kimungu, huwa Mungu anafanya. Jamani, amina. Mimi nadhani wakati tunafikiria tununue kiwanja, tulipopata kiwanja tulijiwazia, si ndio? Tukasema tununue kiwanja kule tupangishe, na tukapata kiwanja kikubwa kabisa, tukaambiwa bei na kubwa, na kwa eneo lile ni kiwanja kikubwa kwa bei ile. Tukasema tunakuja kulipia asubuhi kwa sababu ni kikubwa na ni potential, kijenga pale nyumba za kupanga haukosi, kwa sababu mtu akija na pikipiki ni hapo tena njiani tu, sio mpaka ukifika hapo shuka uchochoro pandisha, utakuta kuna mnazi wa Kipemba. Sasa kama mnazi wa Kipemba umekatwa, ni eneo ambalo ni potential, lakini tumekubaliana bei na fedha tunayo, tukaipeleka asubuhi. Mwite basi mwenye kiwanja, akasema auzi kwa bei hiyo. Amekataa, anauza kwa bei, akatongezea milioni 2 zaidi ya zile za mwanzo. Akasema bwana, twende kwenye hitaji la Mungu. Ndio tukaja huku jamani, amina. Tulivyonunua tu tumetoa hela huku, anatupigia simu yule anataka ile hela. Jamani, amina. Kumbe Mungu akawa anataka hii ije huku. Jamani, amina. Kwa sababu baada ya kulipia tu yule mtu anakuja mwenyewe anataka. Unakuta kuna muda vitu vingine hatupokee kwa sababu ya vipaumbele vya Mungu. Jamani, amina. Tumeweka vipaumbele vyetu, lakini tukiweka vya Mungu rahisi. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa tubadili vipaumbele. Kwa tunarudia ya wiki iliyopita. Mambo gani yanayozuia tusipokee? Maana tunatakiwa tuwe na maombi yenye matokeo. Na kwa nini hatuna matokeo? Jambo la tatu ni kuona shaka. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 29 mpaka mstari wa 31, Biblia inasema, akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Wengi sawa, mbona uliona shaka? Sasa kuona shaka ni nini? Kuona shaka ni ile hali ya kutokuwa na uhakika, kutokuamini kikamilifu, au kuwa na wasiwasi juu ya jambo fulani. Katika lugha yetu ya kila siku, neno hili linamaanisha kusita kuamini kuwa kitu ni cha kweli, kwamba kinawezekana au ni sahihi. Ndio maana ya kuwa na mashaka. Kwa kuwa na mashaka ni kuona mashaka ni kinyume cha imani.
Kwa hiyo mtu ukiwa na shaka ni kinyume cha nini? Cha imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 na mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kuona shaka ni kinyume cha kuamini, kumwamini Mungu. Unakuwa na wasiwasi juu ya ahadi ambazo Mungu amekuwekea. Unaweza ukawa na ahadi nyingi sana juu ya maisha yako, na ahadi hizo tulisema tunazipata kupitia neno la Mungu, kusoma kitabu Biblia, lakini kusoma pia mafundisho mbalimbali ya watumishi wa Mungu ambao wameandika vitabu. Sasa usipokuwa unasoma, huwezi imani yako ikakua, kwa sababu imani chanzo chake ni nini? Kusikia. Kwa hiyo pia tunasikia ndio ambapo inatuwezesha sisi kuweza kuamini. Jamani, amina. Sasa ukiona shaka ni kikwazo kikubwa sana cha Mungu kukuonyesha kitu au kukuambia kitu au kukujibu. Kwa hiyo ni kikwazo kinafanya tusipokee maombi, tusipokee majibu yetu ambayo tumeyaomba kwa Mungu. Mungu kama nilivyosema katika kitabu cha Mathayo 7:7 mpaka 11, kusudi la Mungu maombi yetu yapokelewe, tuwe na matokeo, chochote tunachokiomba tuweze kupokea. Na akasema hata sasa mjaomba, ombeni ili furaha yenu iwe kamili au timilifu. Kwa hiyo unapoona shaka juu ya ahadi za Mungu alizokuahidia, juu ya jambo ambalo Mungu amekwambia litakuwa, aidha amekusemesha kupitia neno la Mungu, au unasikia moyoni kabisa kwamba jambo fulani linatakiwa kuwa, lakini wewe tayari unaona mashaka, huwezi ukapokea kutoka kwa Mungu. Kuona shaka ni kinyume cha imani, kwa sababu imani ni kuwa na hakika, lakini ukiwa na shaka unaondoa ule uhalisia na kuwa na uhakika. Tunamwona mtumishi wa Mungu Petro, ukisoma ile sura ya 14 ya Mathayo, ukianzia hapo juu kama mstari wa 29, Yesu alitembea juu ya maji. Wakati anatembea juu ya maji, walidhani kwamba huyu ni mzimu, wakapiga kelele, wakaamaki, wakasema ni mzimu, wengine wakasema ni yeye. Petro akasema kama ni yeye, kama ni wewe Yesu, niruhusu nije. Na Yesu akamwambia njoo. Petro akashuka kwenye mtumbwi akaanza kutembea juu ya maji. Kwa Petro alipotembea juu ya maji, amepiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, anaendelea. Akarudi katika hali ya ubinadamu, akaanza kuwaza, inakuwaje maji yanayozamisha watu mimi leo natembea juu yake? Akaona na mawimbi, akaona na upepo. Alivyoona hivyo, mashaka yakaingia. Alivyoona mashaka, alifanyaje? Alizama. Kwa hiyo kumbe mashaka yanaweza kukuzamisha japokuwa unalo neno la Mungu. Petro tayari analo neno la Mungu, analo ahadi ya Mungu kwamba njoo. Inawezekana na wewe unalo neno la Mungu ambalo Mungu amekupa, lakini ukaona mashaka. Inawezekana tayari ushachukua hatua kadha wa kadha, hatua moja, mbili, tatu, umeshaanza hiyo hatua kuifuatilia kuelekea kwenye ndoto yako, tayari umeianza, lakini ukaona mashaka. Kitendo cha kuona mashaka, Petro alizama. Ashukuriwe Mungu, Yesu alikuwa karibu, akapiga kelele, niokoe. Yesu akanyosha mkono akamuokoa, akamtoa katika ile hali ya kuzama. Lakini akamwambia, akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kwa kumbe wengi hawapokei kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kutokuamini ahadi za Mungu. Wengi hawatupokei au hawapokei kwa sababu ya kutilia mashaka ahadi za Mungu. Wote ambao wamepokea kutoka kwa Mungu hawakutilia mashaka kile ambacho Mungu amewaambia.
Anaposema inakuwa. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuliamini neno la Mungu kama lilivyo ili tuweze kupokea. Tukikaa na watu ambao watatuvunja moyo, wakasema vitu visivyofaa, watatutoa, watatufanya tuwe na mashaka. Mimi natoleaga mfano tu kipindi hiko kwa kuna yule tabibu anajiita Isaac Ndodi, alikuwa na biashara zake za dawa. Ukisikiliza katika redio anavyoelezea, ukiona dalili hii wewe utakuwa unaumwa hivi, ukiona dalili hii. Sasa unakuta unasikiliza kile kipindi, kila dalili anazotaja unazo. Mwisho wa siku tayari ulikuwa mzima, baada ya muda mfupi unajiona kama tayari tumbo lishaanza kupita huku linazunguka na unguruma, hofu, mashaka inaanza kuingia. Niwatoleaga hapa mfano ni zile movie za Kikristo. Jamaa yeye alienda kupima. Alivyoenda kupima akakuta, akaambiwa kwamba bwana, una kansa ya utumbo na hatua iliyofika sio nzuri. Jamaa karudi nyumbani, alienda hospitali mzima karudi nyumbani hali mbaya, kanyong'onyea hadi na tumbo likaanza kumuuma. Anashika, anarudi, mke wake anamuuliza, nini mume wangu? Anamwambia nimepima huko, nimekuta na kansa. Mke wake akamwambia hapana, hauna kansa. Wewe kwani uko unaumwa nini? Umeenda kupima nini mpaka useme una kansa? Mimi naumwa. Akaanza na tumbo. Oh, tumbo limeanza. Sio siku nyingi nitakufa. Mke wake akamwambia, mume wangu, twende tukapime hospitali nyingine. Wakaenda hospitali ya kwanza wakakuta hana ugonjwa. Hospitali ya pili hana ugonjwa. Ya tatu hana. Akapokea simu. Halo, halo, wewe ni Mr. Fulani? Samani, njoo hospitali haraka. Kaenda hospitali akamwambia, bwana, utusamee, tulikutafuta sana, tulikosea kukupa majibu, tulikupa majibu ya mtu mwingine. Sasa hayo majibu amepewa, lakini akaanza kufanyaje? Kuumwa. Akaona mashaka, akaona afanyaje? Tayari amekufa. Kuna kuta hata muda mwingine magonjwa mengine ni saikolojia tu. Ukisema mimi naumwa, naumwa kweli. Ukisema mimi kwa jina la Yesu, kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona, nashangaa wewe ni mzima na ule ugonjwa haupo nao. Kwa hiyo mpendwa, mashaka yanaua. Yule mtu kama asingepata usaidizi wa mke wake kumpeleka hospitalini na nini, angekufa kabla ya wakati wake. Si unajua hata kipindi cha corona mwaka 2019 20, wengi walikufa sio kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu tu ya hofu. Waliona mashaka, mashaka aliingia. Kwa mtu anashangaa akishapata na ubaya. Na ndio maana ni vizuri sana kutoyapa masikio habari ambazo ni hasi. Habari ni hasi, sio za kuzipa masikio. Mfano kwenye maredio karibia yote na TV kwa kuwa wanataja tu wamekufa watu kadhaa, wamekufa watu kadhaa, hawasemi wazima ni wangapi. Kwa hiyo inapo watu wanaposema amekufa watu kadhaa, aya, watu wananyong'onyea, na mwisho wa siku wakafa wengi, sio kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo ukiwa na mashaka inakuletea hofu ndani yako, maanake huamini ahadi za Mungu, maanake utazama tu. Kwa hiyo haupaswi kuona shaka. Unajua kuna ahadi zingine ukiziona hata wewe mwenyewe unaona hivi Mungu anamaanisha au kweli? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumwamini Mungu kwamba anaweza kutufanyia zaidi ya vile tunavyowaza na kufikiri. Tusiweke mashaka. Kuweka mashaka ni kuhoji au kuwekea lakini ahadi za Mungu ambazo amekuahidia. Sisi tunapaswa kuamini kwamba itakuwa na itakuwa. Jamani, amina. Kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mstari ule wa Yakobo sura ya kwanza na mstari ule wa 5 mpaka wa 8, Biblia inasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Umeona kwa neno nini? Shaka. Pasipo shaka nini? Yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Jamani, amina, haleluya. Kwa hiyo kuona shaka, ukiwa na shaka, Biblia inakupa tahadhari kwamba usidhani utaweza kupokea kitu kwa Mungu. Na ndio maana ni vizuri kuanza kufanyia mazoezi ya imani ukiwa uko mzima. Usisubiri, yaani wanasema vita inaandaliwa kipindi cha amani. Unajua kipindi ambacho umekabwa, huwezi kupumua. Ukiambiwa sema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona, unasema mdomoni lakini moyoni unasema hii bye bye. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa tukiwa na mashaka, Biblia inasema mtu huyo asidhani atapokea kitu kutoka kwa Mungu. Ondoa mashaka, jiambie mashaka sio sehemu yangu. Jiambie mwenyewe mashaka sio sehemu yangu. Mwambie na mwenzio mashaka sio sehemu yako. Ondoa mashaka ili upokee majibu kutoka kwa Mungu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mashaka ni kikwazo kikubwa, na Biblia inasema mtu mwenye mashaka au mwenye nia mbili mbili asidhani atapokea. Kwa hiyo ukienda kuomba kwa Mungu kitu na una mashaka kwamba hiki nitapewa au sipokei hiki, yani kama una beti ujue Biblia inasema usidhani utapokea kitu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Mungu anisaidie niwe na imani ya kutoona shaka. Ukiwa na nia mbili mbili huwezi kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Lakini Yesu alitoa tiba ya kuona mashaka. Mtu yeyote mwenye mashaka, Yesu alitoa tiba katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20 mpaka wa 21. Biblia inasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini naambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa kumbe Yesu anatoa tiba ya kuondoa mashaka, kutokuamini ahadi za Mungu ni kusali na kufunga. Maana yake kufunga inakusaidia sasa uweze kuamini, kwa sababu ukifunga unautiisha mwili na roho yako inaanza kuwa na nguvu, inaiambia mwili wako kwamba hii ahadi ni ya kweli, mwili wako pia inaipokea, na ikishaipokea utashangaa matokeo yanakuwa halisia. Jamani, amina. Shida yetu ni kwamba mwili una nguvu kuliko roho zetu. Unapofunga unafanya Roho yako iwe na nguvu kuliko mwili, na ni rahisi roho yako kusikiliza mwili, kusikiliza ni mwili kusikiliza roho, kwa sababu ya kufunga. Unatiisha mwili, unaua mambo ya kimwili, unauisha nguvu za kiroho. Kwa hiyo nguvu za kiroho zinakusaidia kuamini neno la Mungu, linakusaidia kutokuwa na shaka juu ya ahadi ambazo Mungu amekupa, na unazipokea zinakuwa za kwenu. Jamani, amina, haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuliamini neno la Mungu na kuondoa mashaka ili tuweze kupokea kutoka kwa Mungu. Jamani, haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu mwenye mashaka asidhani atakuwa na maombi ya matokeo. Ili uwe na maombi ya matokeo, ondoa mashaka ndani yako, amini kile ambacho Mungu amekisema katika neno lake, na unasoma na unaakili kile ambacho Mungu amekisema juu ya maisha yako. Unapokuja wachawi tena unatakiwa ulale, kwa sababu Mungu anasema halali asinzii kwa ajili yako. Kwa hiyo unaamini kwamba ahadi ya Mungu ni ya kweli, hata kama unasikia wanapita juu ya bati au wanamwaga michanga. Biblia inasemaje? Isaya 54:17 inasemaje? Hakuna silaha itakayofanyika kinyume chako itafanyaje? Itafanikiwa. Unakiri neno la Mungu, unajifunika vizuri, hata kama mapaka yanalia hapo nje kwa sauti, inawezekana wanakuita kabisa, Boneka, wanataja na jina kabisa, Maria. Yaani unakuta mtu mwingine anashindwa hata kulala, anaamka naye anaanza shindwa shindwa, hamna cha kushindwa. Wewe unakiri neno la Mungu, imeandikwa. Mungu anawapa usingizi mpenzi wake, umpa usingizi mnono kama mtoto mchanga. Unajifunika shuka lako, unalala vizuri. Jamani, amina. Kwa nasikiza ushuhuda wa mchungaji mmoja, anasema alienda nyumba moja, alipohamia hapo watu wakamshangaa kwa sababu hiyo nyumba wakaagi watu. Hata mwenye nyumba asubuhi anakuja anamuuliza, vipi, umelala vizuri? Akasema nimelala kweli kabisa. Hasa anashangaa nini? Akaja siku ya pili mapema kabisa, umelala? Sasa kuna siku alishuhudia maluelue, ashangaa usiku kama bati inapiga akasema hiyo ni yani mimi siogopi mchawi, ni bora niogope jambazi kuliko mchawi. Jambazi naweza nikamuogopa kwa sababu ana silaha ile, anaweza kanizuru kimwili, lakini mchawi simuogopi kwa sababu hilo Mungu amesema ni la kwake. Yaani hilo la uchawi si amuoni, roho itapingana na roho. Kwa hiyo analala vizuri, hata kuomba siku hiyo ndo haombi, ndo analala vizuri. Mwisho wa siku mtu akasema, huyo mganga wako huyo namtaka. Akamwambia mimi sina mganga zaidi ya Yesu. Watu wengine hawaamini, wanakuuliza wewe umetokea wapi wewe? Hawaamini kwamba Mungu analinda. Lakini usipokuwa na shaka na ahadi za Mungu, utaona ulinzi wa Mungu unakuwa halisia katika maisha yako. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, kama ulikuwa na mashaka juu ya ahadi ya neno la Mungu, ulikuwa na mashaka juu ya chochote Mungu alichokuambia, au kuna kitu ulikuwa unachokiombea, leo mwambie Mungu akurehemu na uanze upya. Mwambie Mungu, ninakuamini kwa kuwa amesema neno lake au ahadi zake ni amina na kweli. Akisema atafanya, yeye si mwanadamu akasema uongo. Akisema atafanya, yeye atafanya. Amina. Amina mpendwa. Kwa hiyo ondoa mashaka. Kama ulikuwa na mashaka, mwambie Mungu, nilikudharau, kuanzia leo nataka nisiwe na mashaka. Tusimame pale tulipo, twende tukamwombe Mungu. Raba kashataya. Wewe ambaye upo mtandaoni na unanifuatilia, inawezekana una mashaka. Mashaka mojawapo ni asili ya kwamba hauna Mungu ndani yako. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo pumziko la kweli lipo kwa Yesu. Hata kama unasikia jirani na unamhitaji Yesu, sali sala hii kwa ufupi. Sema, Mungu Baba, nimetambua ulimtuma mwanao Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Siku ya leo ninatubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha. Ninakupokea e Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa nimeokoka katika jina la Yesu, amen. Kwa kusali hiyo sala, ndugu yangu, popote unapotazama na unaposikia, wewe sasa ni mwana wa Mungu. Ondoa mashaka, Yesu yupo juu yako na anakupenda. Barikiwa